Ni watumishi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yeremia aliagizwa na Mungu kwamba akawapelekee watu habari njema. Lakini Yeremia akawa anaanza kupiga kona kwamba mimi ni mtoto, siwezi. Bila shaka kila mtu ana kitu chake cha kusema kwamba mimi siwezi. Mwingine anasema mimi siwezi, sijasoma, sina elimu yoyote. Au mimi ni mama ambaye nina watoto, siwezi nikawafikia watu, siwezi nikawaambia kwa sababu nina majukumu nyumbani. Bwana atusaidie sana. Wote tumeitwa tukatangaze habari njema ya ufalme wa Mungu. Injili maana yake ni habari njema ambayo inaponya, inahuisha, inabadilisha mienendo ya watu, tabia za watu. Bwana atusaidie sana. Bila kuhubiriwa hatutaweza kufikia katika kikomo hiki cha kumjua Mungu. Lazima tuambiwe na lazima sisi tuwaambie watu. Bwana atusaidie sana. Tuwe tunahubiri Injili. Achana na mambo yako kwamba niko na shughuli fulani, sijasoma, mimi ni mtoto, mimi ni mzee. Kila mtu ana kitu chake. Lakini Mungu hawezi akakubaliana na wewe kwa sababu umeitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu umeitwa, umepata wito wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama ni wewe, hii injili wewe unafikiri hata wewe umesikia? Ukiwaza sana, kama watumishi wa Mungu wametulia, wamekubaliana na mambo yao kwamba mimi ni mama, mimi ni baba, mimi siwezi na familia yangu, siwezi nikahubiri injili. Hii injili imekufikia na wewe? Haijakufikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhubiri injili, kutangaza injili, maana watu wananyanyaswa na shetani. Jamani, shetani anavyojua kunyanyasa, alivyokuwa mbabe. Unajua mbabe? Umewahi kumwona mtu mbabe? Shetani ni mbabe, alafu ni mbaya, hana huruma. Anaweza akakuulia watoto hata 20, hata 10. Hakuhurumii kwamba huyu mtu watoto wengi wamekufa, itabidi sasa nimwachie hata awe na watoto wawili. Yaani ni hataki. Shetani ni mbabe alafu ni mbaya, na kama hujaokoka, yaani anakubambiza kabisa, anakumaliza, hana huruma. Bwana atusaidie sana. Kama yule dada wa Dareda yule, anaitwa Sabina, yule dada. Yule dada aliteseka sana, shetani alimtesa sana hadi watoto 10 wamekufa, na hana huruma. Shetani unajua ni mnyama, ni mbaya, ni mbabe mbaya, hana huruma. Watoto wote 10, mpaka mwanaume akamkataa, majirani hawamtaki, ndugu zake hawamtaki, kwa sababu misiba ya kila leo. Ukiwa na misiba wewe unafikiri nani anakutaka? Kila mtu anakukimbia, hadi mama yako anakukimbia. Usikute una malaana, usikute kuna vitu umefanya fanya huko kwenye ujana wako, usikute umewatukana watu. Kila mtu anakukataa, jamii iliyokuzunguka inakukataa. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yule dada sasa hivi Mungu amempa zawadi ya mtoto. Mpeni Bwana Yesu makofi ya ushindi. Baada ya kusikia hii habari njema ambayo inatangazwa kwenye redio 91.1, akaisikiliza hiyo habari, akapiga simu, mchungaji niombee, akaombewa, akachukua jukumu la kuja Babati kuombewa, akawa mshirika wetu. Kama miezi mitano hivi zimeisha, lakini sasa hivi tumeona mkono wa Mungu. Mungu amempa mtoto wa kike. Ananiambia mama mchungaji, mtoto wangu ni mzuri, alivyopendeza. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Hakuna kitu kinashindikana. Tangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Waambie watu kwamba yuko Yesu anayeweza, yuko Yesu mwenye mamlaka, yuko Yesu ambaye amechukua majukumu kwa ajili yetu, mshindi wa washindi, simba wa kabila la Yuda, jemedari, hashindwi na kitu chochote.
Kaburi, akashuka, amefufuka, akaja na ufunguo. Haleluya! Yesu tunamhubiri tena kifua mbele kwa mamlaka aliyotupa Yesu. Hatuogopi wala hatujali, injili ni mbele kwa mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ile mchungaji usiku anaacha usingizi, anaenda kuhubiri, watu wanaponywa. Siku mchungaji anavalishwa taji, siku mchungaji Sulle anavalishwa taji, na sisi tunapewa taji.
Nasi ni miongoni. Haleluya.
Hebu tuache ushamba wa kiroho.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Siku mchungaji anavalishwa taji na wewe unavalishwa taji kwa sababu umeisapoti hiyo injili.
Amen. Amina.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuwe tunatoa pesa. Hivi hiyo injili angesikia wapi? Watoto 10 wote. Pyu. Shetani ni mbaya, ni mbabe, hana huruma. Watoto wote 10 hata haoni aibu. Mungu atusaidie kwa kweli. Ni mbaya sana. Usicheze na shetani hata siku moja. Shetani ni mtu mmoja mbaya. Peleka injili kwa mali yako, hubiri injili. Kuna watu wanaonyanyaswa na shetani. Kuna watu ambao shetani amewafanya yani kama viatu vyao. Amewakanyaga kwa soli yake chini, hawana mamlaka. Unalia tu, unaomboleza tu, huna jibu, lakini yuko Yesu anajibu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani ni mbaya, anajua kuumiza watu, anajua kutesa watu, lakini Yesu wetu ni mwaminifu. Mshukuruni Yesu usiku na mchana. Usijali, mwambie mtu kwamba Yesu anaweza, Yesu ana mamlaka. Mimi namshukuru Mama Mangi, Mama Mangi, Mama Mwamba,
Mama Mangi huyo huyo.
Mama Mangi. Mungu akubariki sana mama. Yaani kitu cha maana umepewa alafu unaficha. Hii ni haki kweli? Eh? Umepewa mamlaka unaficha. Askari gani ambaye amepewa silaha alafu anaficha silaha zake? Huyu si mshamba huyu? Eh? Tuachane na ushamba wa kiroho. Umepokea uponyaji, tangaza injili mbele kwa mbele.
Amen.
Kwamba nimeponywa, kwamba nimesaidiwa na Yesu. Yesu ana mamlaka, Yesu ana uweza, Yesu ana nguvu. Unashindwa tu kutaja hili? Eh? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yesu wetu ni mzuri. Kama amemfuta yule dada machozi ambaye amefiwa na watoto 10, huyu Yesu wewe unamuonaje huyu Yesu? Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa hizi ni zako Yesu.
Yaani siku nimepigiwa simu, yule dada anasema jamani, nimempakata mtoto. Mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa nafua. Nakwambia mimi sio wa kufua, nimebaki tu nakimbia kimbia tu. Nimefurahi kupita kiasi.
Amen.
Na nena kwa lugha hadi usiku nilikuwa na nena kwa lugha.
Amen.
Nimeona mkono wa Bwana, nimeona matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Yesu anatushangaza. Yesu ni jemedari, hashindwi na kitu chochote.
Hallelujah. Yes.
Usifunge mdomo wako, waambie watu habari njema, watu wakapokea uponyaji, watu wasinyanyaswe na shetani. Wewe muone mchungaji usiku anaacha usingizi kabisa. Wewe umetoa hela unaendelea kulala. Taji ambayo Mungu atampa mchungaji Sulle siku hiyo. Mimi simsifii kwamba ni mume wangu, hapana. Taji atakayopewa inang'aa, ni taji ya dhahabu. Taji ya ajabu sana ambayo haina hata mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Tukahubiri injili kwa njia ya pesa, kwa njia ya midomo yetu, kwa kuwafikia watu moja moja, mikutano za injili tukawahubirie watu. Watu wanateseka. Wewe sasa hivi si umeokoka? Si huna noma na shetani? Umelala, umelala. Hauna noma, hausumbuliwi usiku. Wenzio baba wanavyosumbuliwa. Ananyongwa. Unajua kunyongwa? Mtu ananyongwa kabisa na hana msaada. Watu wanateseka, watu wananyanyaswa. Usiku amelala, hapati usingizi mzuri. Wewe unasema tu baba nimelala, naomba endelea kunilinda na ulinzi unakuwa juu yako.
Yeah.
Wenzio wanalala kama ng'ombe, hawamjui Mungu. Na shetani anavyowakandamiza usiku. Ndoto mbaya, maajabu ya maajabu. Unalala na mtu ambaye humjui na unafanya naye tendo la ndoa. Mtu ambaye humjui, asubuhi unajikuta umechafuka. Hii Si balaa bluu jamani? Hebu mniangalie, msiangalie chini. Hii si balaa bluu?
Amen.
Si mnijibu?
Ni balaa blue hiyo.
Ni balaa alafu tena ni bluu, ni mbaya.
Imezidi viwango.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wewe umeokoka, unalala chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Asubuhi unaamka uko salama. Unamkuta yule mama ambaye umelala naye yule yule. Mungu atusaidie sana.
Hajabadilika. Amen.
Mpeni Bwana Yesu makofi ya ushindi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu asante.
Hubiri injili kwa gharama zote. Piga injili kwa kwenda mbele, maana tumeitwa kwa ajili ya kuhubiri injili. Waliovunjika moyo tunatakiwa tuwatie moyo. Kama yule dada tumemtia moyo hadi leo namkumbatia mtoto wake. Anasema mtoto wangu mama mchungaji ni mzuri. Hey. Tunaenda darasa hatuendi? Wa mama, wa mama, furahini na wale wanaofurahini, mkalie na wale wanaolia.
Amina. Ndio.
Lazima tuende kabisa.
Amen.
Tunaenda tunamtia moyo, tunambushu mtoto tukifika, tunamwomba Mungu aendelee kumkuza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nimefurahi sana, watoto 10 alafu leo ana mtoto huyu Yesu jamani.
Ni maajabu sana.
Yaani mimi nataka niende kabisa kwa miguu nikaishi kule. Toka na dunia. Kumbe Yesu ni mzuri namna hii. Mpeni makofi ya ushindi.
Amina.
Umepokea wokovu usifiche. Tangaza injili kama kichaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Na jini hataki aolewe. Tuzidi kuwaombea watu.
Amina.
Leteni mkoa watu wa Manyara, watu waokoke. Watu waachane na taabu. Watu waachane na shida. Yuko Yesu mfalme. Yuko Yesu mwenye mamlaka.
Ndio.
Yuko Yesu anayeokoa.
Amen.
Yuko Yesu anayebadilisha.
Amina.
Yuko Yesu anayepindua maisha mabaya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Ukisimama kwa Yesu ni raha. Ni raha, unapeta kila mahali.
Ni burudani.
Hakuna kitu kinakushinda. Hata kama wewe ni mwanamke, hata kama wewe ni mzee, hakuna kitu kitalala mbele yako.
Ni Simba.
Safari ni mbele kwa mbele. Barikiwa na Bwana.
Amen.
Usikatae kuhubiri injili kama huyu Yeremia. Naomba fungua tena Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Yohana 14:12. Yohana 14:12.
Yohana 14:12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kama kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, naenda kwa Baba.
Ndiyo. Amen. Barikiwe Baba. Yesu anasema yoyote yule aliyeniamini anafanya kazi nilizozifanya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukahubiri injili kwa sababu Yesu mwenyewe alihubiri injili. Na akasema kwamba na sisi tunafanya zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alihubiri injili kwa muda wa miaka 3 na akawaambia wanafunzi wake, mtafanya kazi kubwa kuliko mimi. Mwanafunzi wa Yesu leo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe. Tumeagizwa kwamba tukahubiri injili na tukafanye kazi ambayo Yesu amefanya. Yesu ametuachia kazi, na kazi aliyofanya Yesu ndio kama hizi. Namba 1, kuhubiri injili kwa kila kiumbe, kuponya wagonjwa, kuwafariji waliovunjika moyo na kutoa pepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kazi tulioachiwa ni kazi ya kuhubiri injili, kuponya wagonjwa, kuwafariji waliovunjika moyo na kutoa pepo. Ndio kazi tunazozifanya mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii kazi tuliagizwa na Yesu. Yeye alifanya, alipoenda mbinguni akatuachia na sisi kwamba tufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanakwepa hii kazi?
Amen.
Wangapi wanakwepa hii kazi? Wangapi wanakubali hii kazi? Hebu nyosha mkono wako.
Nimesikia katika
Kazi ya kuhubiri injili ni kazi ya Yesu ambayo yeye alituachia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio maana tunapiga injili hapa, ndio maana tunaenda kule maredioni, ndio maana tunatoa mapepo hapa, ndio maana wagonjwa wanaponywa hapa. Ndio kazi aliyofanya Yesu akatuachia na sisi. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kazi aliyotuachia Yesu ni kutoa mapepo, kuwafariji waliovunjika moyo, kuwaombea watu. Ndio kazi tunazozifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi leo wamekuja kwenye maombi waombewe? Nyosha mkono wako wala usiwe na wasiwasi. Yesu yuko mahali hapa. Hiyo kazi hajaachiwa Sulle, hiyo kazi iliachiwa kanisa. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wengine leo walipomwona kwamba mchungaji Sulle hayupo, mioyo ilishuka, yaani kutoka magotini mpaka kule chini. Mioyo ya watu ilishuka. Yuko wapi? Mbona tulitegemea atuombee? Yuko wapi leo? Yuko Yesu mahali hapa.
Amina.
Simba wa kabila la Yuda ambaye anaponya.
Amen.
Tumeagizwa hii kazi tufanye. Haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, kazi tunafanya kwa jina la Bwana majeshi. Umekuja na magonjwa, usitegemee tena kwamba mchungaji Sulle hayupo leo itabidi nirudi nyumbani na ugonjwa wangu. Hiyo ni no. Haiwezekani. Sulle hata kama hayupo, Yesu yuko hapa jamani. Kwani kuna shida gani? Hii kazi tumeachiwa Bwana. Hata akina Mary Sulle wameachiwa. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, hii nguvu haijalishi kwamba huyu ni mama au ni mbibi. Hii nguvu haijalishi kwamba ni mtoto. Tumepewa mamlaka ya kutoa pepo na kuhubiri injili, kuwatia moyo waliovunjika moyo. Yuko Yesu mahali hapa. Usikate tamaa. Anafanya kazi, anatenda muujiza. Yuko hapa. Umekuja na shida ambayo ni kubwa kama hili jengo, huwezi ukarudi naye nyumbani. Sio kwamba tunaliachia kidogo, hapana, ni sifuri, unaondoka, hakuna kitu chochote, wewe ni mzima kwa jina la Bwana majeshi. Yesu ana mamlaka, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Tumepewa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi siku Yesu akienda mbinguni wewe utafanyaje? Siku Sulle akienda mbinguni utafanyaje? Si binadamu kama wewe jamani? Au siku hiyo utalia sana na mimi niende, safari yako bado, utafanyaje? Na hatuendagi kwa miguu, lazima tupitie njia ya mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiumie. Yuko Yesu mahali hapa. Maana wote tumepewa mamlaka ya kuponya, ya kukanyaga nguvu za adui. Yesu ametupa. Yuko mahali hapa. Kwani siku ile mchungaji aliposafiri alipoenda Dar, mapepo umetoka hawajatoka? Tena kwa kukimbia kabisa. Wengine sio wameacha hadi na viatu. Yuko Yesu Bwana mahali hapa. Hii madhabahu ina Mungu. Hii sio madhabahu ya akina Suguye, ya akina nani. Hatutumii chumvi wala mafuta wala ufagio wala sabuni wala nini. Jina la Yesu tu linatosha mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, manabii wa uongo walivyokuwa wabaya, alafu ni wababe. Walivyokuwa wabaya alafu ni wababe. Waongo wa kutupwa. Kuna maombi ya 500,000, kuna maombi ya 200,000. Sijui watu tena, watu wameshadanganywa siku hizi. Mwingine anampigia mchungaji simu, anamwambia mchungaji, nitumie basi hata maji, nitumie hata chumvi. Akili za watu zimedanganywa na manabii wa uongo. Yaani anasema nitumie kitu chochote nikaone kwa macho yangu. Mwingine anasema nataka nikapokee kwenye gari nitumie. Mchungaji akamwambia situmii maji wala kitu chochote. Jina la Yesu tu linatosha. Akili za watu zimepumbazwa. Akili za watu zimelogwa. Jina la Yesu linatosha jamani.
Lina mamlaka, lina uweza wa kumponya mtu na kumtoa pale mahali alipo. Kama majini wanakimbia, mapepo wanakimbia, wewe unaogopa nini? Yuko Yesu mahali hapa, mshindi wa washindi. Usitegemee kushindwa, bali wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waliookoka, unajua nyuso zao zinawaka, zinameremeta. Kwa sababu gani? Wamempokea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama na Yesu katika maisha yako yote. Unaumwa, umeambiwa ni mwisho wako, au masaa yako yanahesabika. Umeambiwa ni magonjwa ambayo hayatibiki. Mwamini Yesu. Mahali hapa magonjwa yanaondoka. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Tumemwona Yesu akitenda muujiza, akitenda makuu, akihuisha, akiponya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, moyo wako usiiname kwamba sijamkuta mchungaji. Yuko Yesu mahali hapa. Sisi hatutumii ufagio, hatutumii kitu chochote, mafuta, chumvi. Hivi wewe unapewa chumvi, si ukachote kule ziwa la chumvi kule Kidewari kule, unauziwa chumvi, akili hii hapa inafanya kazi? Imelala. Unauziwa maji, maji si yapo tu jamani, kila nyumba, si ujaze hata pipa ndani, au unadanganywa na ufagio. Ufagio ni kufagia tu matakataka yote hapo. Unapewa ufagio alafu Bwana libarikiwe. Sitaki mshirika wangu adanganywe na vitu vya kijinga kijinga. Eti kuna ngono ya upako. Imetokea wapi? Kama sio ushamba. Imetokea wapi? Ha? Ninasema kwa sababu tunaelimishana. Hii dunia imejaa mambo mengi, lazima tuwaambie. Imetokea wapi? Umesikia wapi? Kwenye Biblia umewahi kusikia? Yesu aiponye hii dunia. Inasikitisha sana sana. Mnabarikiwa, mnaenda kwenye gesti. Wajinga si wanapenda hii? Washamba wa kiroho si wanapenda hii? Ha? Na hela watatoa. Huo ni ujinga. Kataa kabisa. Ukikutana na mwanaume huko kijiweni atakwambia kuna ngono ya nani, upako wa ngono, usimkubalie hata siku moja. Huo ni ushamba na ujinga na uchafu. Kwa jina la Bwana wa majeshi wapotelee mbali. Hii dunia imefika mwisho. Linda imani yako. Shikilia imani ya kweli. Usidanganywe na kitu chochote. Usisogezwe na kitu chochote kwenye msimamo wako. Simama vizuri. Linda imani. Songa mbele. Mwendo utamaliza salama. Watakaoenda ni wavuta bangi, walala hoi, watakwenda. Lakini sisi tuliookoka, tuliojazwa Roho Mtakatifu, hatutakubaliana na hilo hata siku moja. Tumesimama katika msimamo ya Yesu. Hatusogezwi, hatuyumbishwi, hata dunia iseme nini, tuko na Yesu. Hatutakubali. Huo ni ushamba alafu ni ujinga. Imetokea wapi? Tunajua kwamba ndoa inafungwa na hao watu sio watu wawili tena, wanakuwa mwili moja. Hii imetolewa wapi? Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Usiyumbishwe na kila mtu. Umesikia kuna nabii ametokea sehemu fulani mita 100, anaenda kumuona tena. Amemsikia mahali fulani nabii ametokea mita 100. Mpaka lini utaombewa? Huo ni ushamba wa kiroho. Nywele zinaisha, utaombewa mpaka nywele zitaisha kichwani. Ukimwamini Yesu, muamini Yesu jumla jumla. Soma Biblia. Wangapi ambao hawana mabiblia? Yaani usiogope, nyosha mkono wako. Nunua Biblia kwa gharama zote, kwa hali zote. Ipende Biblia kama mtoto wako. Maana Biblia ni nzuri kwa sababu gani? Unasoma Biblia, Biblia ni ramani na dira ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanadanganywa kwa sababu hawana hata mabiblia. Hawana kitu chochote. Mtu anaweza kanunua suti ya gharama lakini hana Biblia. Huo ni ushamba wa kiroho pia. Tuachane na ushamba wa kiroho. Ushamba wa kiroho ni mzigo. Unajua ni mzigo sana. Nabii fulani ametokea, kimbia.
Yuko mwingine yuko kule Sawe, kimbia. Yuko kule Sinai, kimbia. Yuko kule Sawe, kimbia. Yuko Hangoni, kimbia. Si utachoka na kukimbia kimbia jamani, hadi uzee unakukuta.
Kabisa.
Baadaye utashindwa kukimbia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huo ni ushamba. Soma Biblia, ujaze Roho Mtakatifu, utaona matendo makuu ya Mungu juu yako. Utaletewa kila kitu mpaka utachoka. Mpaka Yesu aje. Cha moto tumeona. Unajua cha moto tumefanyaje? Tumeona mpaka Yesu aje. Kila kitu kitajitokeza. Na bado wale manabii ambao wanasema watashusha moto kutoka mbinguni, na hao ukiwasikia, we ameshusha moto, si wa kweli huyo? Ni wa kweli. Mama Anita, kama una imani fupi utaenda. Utasema huyu, yani huyu ndiye. Hadi ameshusha moto. We, moto kabisa. Unasemaje mama nani, umeona moto? Nimeona moto. Kimbia utakayo kimbia. Mimi sikimbii kwa sababu nimemjua Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwenye msimamo sahihi. Usiyumbishwe na kila kitu. Hii dunia imejaa matakataka, imejaa, yani hamna hata sehemu ya kusimama, imejaa uchafu. Bwana atusaidie sana. Simama na msimamo wa Yesu. Hubiri Injili, waambie watu kwamba Yesu anaponya, tutoe mapepo, tuwatie moyo wale ambao wamevunjika moyo, ndipo Yesu atawatokea. La sivyo hakuna chochote. Mtakimbia, mtachoka, utaenda kule na kule, utachoka. Wewe unaonaje mtu anaenda mpaka Dar es Salaam, nauli kwa juu, gharama ya maombi 500,000? Hii wewe unaonaje? Yaani utachoka. Siku na moja amefukuzwa sasa hivi nchini, sio Mtanzania. Ukisikia mtu kutoka Nigeria wewe utasema ah, huyu ndiye bwana, huyu anaweza, huyu ni kiboko. Hamna kitu. Kiboko ni Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi.
Amina.